Na mimi nafurahi sana kwamba mimi ni kiongozi wa Kenya wakati huu, wakati mambo yako magumu, kwa sababu inahitaji mtu kama mimi kuongoza maneno yakiwa magumu vile ilivyo. Kama tungekuwa na wengine, Kenya ingekuwa imezama. Lakini mimi nataka niwahakikishie ninyi watu wa Dagoretti na watu wa nchi yetu ya Kenya kwamba Kenya itasonga mbele, Kenya itabadilika na tutakuwa na taifa ambayo tutajivunia kama Wakenya. Nakumbuka mapema mwaka huu tulienda pale Nyayo Stadium. Tukasema tumekuwa na changamoto ya mambo ya mvua katika taifa letu la Kenya, na tukapata matatizo, hatukupata mapato ya kutosha. Mwaka uliopita tulikosa karibu magunia milioni 10 ya mahindi, ikatuletea matatizo, bei ya unga ikapanda. Si ni kweli? Tukasema tutakuwa na mpango. Tumeweka mpango, tumeketi chini na wakulima, lakini tukasema hii mpango hata kama tuko nayo, tumenunua mbolea, tumepatia wakulima mbegu, wakulima wamejitayarisha, lakini Mungu asipotuletea mvua, hii kazi yetu itapotea. Tukaenda pale Nyayo Stadium tukamuomba Mungu. Hata wengine wakatuchekelea wakasema, angalia hawa. Ati rais mzima ameenda ati hapo Nyayo Stadium ati kuomba. Lakini jameni, Mungu alitupatia mvua, hakutupatia? Mungu mwaka huu ametupatia mvua ambayo hatujaona karibu miaka 4. For the last 4 seasons, we've never got a harvest like the one we have this year. Na tunamshukuru Mungu. Mipango yetu na tukaweka Mungu katikati ya hiyo mipango, ndio sababu leo tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea saizi. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tusirudi mahali pale tena, mahali unga inafika shilingi 230. We will never go there again. Mungu atatusaidia so that we have enough food to feed our country. Na hiyo ndio mpango yetu. Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mahali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu. Si tunamshukuru Mungu jameni? So na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata, pia tumejipanga katika hii short rains, tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena so that we have another harvest by January or February. Na ndio niliwaeleza ya kwamba njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano. Na kama ni maandamano, ni maandamano shambani. Kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inazalishwa shambani. Ama namna gani jameni? So, na hiyo ndio mpango yetu, and I want to promise you that going forward we have a comprehensive plan on food production so that Kenya never goes back again to a place where citizens wanalia wako na njaa. We have to work hard. Na hiyo ndio mpango yetu. Tunaelewana? So tutashirikiana hivyo, na hiyo kazi inaendelea saa hizi. We have a comprehensive plan on how to deliver on that. Vile vile niliwaeleza ya kwamba tunataka kuwa na nchi ambayo inashughulika na kila mtu. Tusiwe na viwango ya Wakenya. Tuwe na Wakenya ambao sote tunaambatana. Watoto wengi wa hasa nyumba ya mapato ya chini hawapati masomo ya kutosha shuleni. Hapa Nairobi, watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu nyumbani hakuna chakula. Na ndio mwaka huu tumeongeza pesa katika budget yetu. Badala ya watoto milioni 1 tuwalishe kila mwaka, sasa tumesema tutaongeza ifike watoto milioni 4 Ili watoto hasa wa kutoka jamii za chini, especially in our arid and semi-arid areas, wapate nafasi ya kwenda shuleni. Na ndio sababu hiyo hiyo hapa Nairobi tumesema kuna watoto wengi kule vitongojini hawapati nafasi ya kwenda shule because there is no food. Na ndio tumekubaliana na kaunti ya Nairobi tutawashika mkono. Tumeandika MOU. Tunataka watoto 250 wa Nairobi County waende shuleni kila siku na wapate chakula shuleni. And we are going to support the county government of Nairobi to achieve it. Kwa sababu we are not just doing it in Nairobi, we are doing it in Kenya. Because Dagoretti tayari ishaanza. So we want to lift. Tunataka mtoto wa kila jamii. Na ndio tulisema pale wakati tulisema hustler, haikuwa ni mzaha. We want the children of the people who cannot afford to be part of the development and education of our country. Vile vile tumesema ya kwamba kuna mashule nyingi hasa kule vijijini hawana walimu wa kutosha. Walimu wengi wako katika shule kubwa kule Nairobi, wako Lenana, Alliance, shule kubwa kubwa, kwa sababu iko maneno mzuri mzuri. Unasikia Ichung'wah vile anaturingia hapa na Alliance. Sisi wengine tumesomea shule ya kijiji. Si namna hiyo? Ndio nikasema lazima tuongeze walimu because we need to close the gap ya masomo ya watoto wetu. Na ndio sababu hiyo tumeajiri in the last one year walimu 56,000, na mpango yetu ni kwamba in the next 3 years we will have closed the gap. Tutakuwa tumeajiri walimu 110,000 vile tulisema katika manifesto yetu. Ndio mtoto akienda shuleni akute mwalimu, apate elimu na ndio kwende mbele pamoja. Tukasema vile vile watoto wengi wa jamii za chini wakienda Technical Training College, wakienda university wanakosa namna, wengine wanapoteza nafasi yao ya kusoma, na tukawa na matatizo mengi pale university, na ndio tukaweka ile jopo ambayo ilipanga hiyo maneno. Sasa leo tumeongeza pesa ambayo ni ya kusomesha watoto wetu wa TVET na wa university by 50%. Na tumesema hivi, kila mtoto akienda university sasa, hatutakuwa tunatuma pesa university ati university waamue watasomesha nani. Hapana, sisi wenyewe tutakuwa tunapatia kila mtoto scholarship, ndio tutambue ule mtoto wazazi wao wako chini, tuwapatie 100% scholarship. Kwa sababu nimesema Kenya haitaendelea kuwa Kenya ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi zote. And we must carry everybody, especially wale watu wa chini, because they are Kenyans, they pay taxes like us, and we need to work for everybody. So kwa wale viongozi, kuna viongozi wengine hawaelewi. Najua kuna viongozi nimesikia wanasema, "Oh, sasa hii model imesema ati watoto walipe pesa katika university." Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, wale watu nimesema walipe pesa kiasi kidogo pale university ni watoto wa hawa viongozi na sisi ambaye tuko na mshahara hapa, si ndio? Sisi tuko na mshahara tulipe. Na sio pesa nyingi. Tumesema kwa semester moja lipa 25,000. Kwa huyo mtoto ambaye ulikuwa unalipa 200,000 akiwa academy. Sasa mtoto akiwa academy secondary school unalipa 200. Kwenda university tumekuambia lipa 25, unalete maneno surely. Na ndio tupate nafasi ya kupatia yule mtoto wa nyumba ya chini 100% scholarship na iendelee shuleni. Tunaelewana jameni? Badala ya kujidanganya kama Wakenya ya kwamba tunaweza kusomesha watoto wote university, alafu university wakienda hakuna masomo, wale walimu wa university hawajalipwa, hakuna equipment, Tuko na madeni kule university, ndio tukasema we need to cut our clothes the size of what we can afford, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tumeelewana? Vile vile tukakubaliana ya kwamba katika hiyo mambo ya masomo hapa Nairobi, we have a big problem in Nairobi. Watoto wengi Nairobi hawana nafasi ya kutosha kusoma. Ukienda shule unakuta watoto 2,000, unakuta watoto 5,000, unakuta watoto 4,000. Na ndio nimesema ya kwamba tutaongeza pesa kama serikali, mbali na CDF ile wabunge hawa wanatumia kujenga mashule, tutaongeza pesa ya hapa Nairobi ya kujenga madarasa mengine 3,500 in Nairobi County. Hapa Dagoretti tutasaidia huyu mjumbe wenu kujenga at least another 200 classrooms in Nairobi, na tutaketi chini na mjumbe wenu tuone mahali kuna matatizo, where we can squeeze in extra classrooms, wale tunaweza kuongeza in different areas, because we cannot afford to have our children in Nairobi not going to school. Si ndio? You will be shocked, mtashangaa ya kwamba kuna watoto wengi hawaendi shule Nairobi hata kushinda zile constituencies ziko rural huko. Na ni kwa sababu ya hiyo matatizo. So we need to make sure, and I will be deliberate about it, so that especially the children living in our slums and the other areas wenye hawana nafasi ya kusoma, we will make sure that hiyo kazi tunaendesha pale. Na tumeketi chini na hao wabunge wenu, nimeambia wizara, hata ingawaje tuko na changamoto ya pesa, lakini we must squeeze in money to make sure that not a single child in Kenya is left behind. We must move together. Tumeelewana? Vile vile tulikubaliana lazima tupange ajira ya vijana wetu. Na ndio sababu mliona ilikuwa na msukumano mkubwa tukipanga mambo ya housing fund. Sasa mimi nataka niwaambie tuko na mpango kamili, tuko na resources ya kuexecute hiyo mpango. Hapa Nairobi peke yake saa hizi mumeniona nikitembea huku na kule, tunajenga nyumba 40,000 nikiongea na nyinyi. Tuko na vijana wa Nairobi zaidi ya 120,000 wanafanya kazi saa hizi katika hizo construction site. Mafundi wetu wa Dagoretti hapa wanafanya maajabu, na mimi nataka niwashukuru wale wako pale. Tumewapatia kandarasi ya kutuletea madirisha, milango, hinges, hawa waungwana wenu wa Dagoretti hapo. Vile vile hii Disemba ninaanzisha tena nyumba zingine 30,000 hapa Nairobi. Nitahitaji vijana wengine karibu 70,000 wa kufanya hiyo kazi, so that we can, hawa vijana wetu wako humuhumu tuwapange. Housing ndio mpango yetu ya kuwezesha hawa vijana wafanye kazi. Mlisikia nikitangaza juzi. Unajua watu wengi wakisikia housing wanaona tu wafanyikazi wa mjengo. Pale iko wafanyikazi wengi, iko ma architect, iko ma engineer, iko ma quantity surveyor, iko ma plumber, iko ma electrician, iko wale wengine, iko carpenters, kuna wale wanafanya kazi kwa mafactory ya simiti, kuna wale wanafanya kazi kwa mafactory ya steel. Hiyo watu wote watakuwa kazini ili kusukuma ajenda yetu ya housing, na pia tumwezeshe mwananchi wa kawaida, mama mboga mwenye mapato yake ni shilingi 4,000, tunataka awe na nyumba, anaweza kupatiwa nyumba kwa hii housing plan. Mtu ya bodaboda apatiwe nyumba, alipe shilingi 3,000 ama 4,000 kila mwezi. Baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yake. Nyinyi mnanielewa? That is how we are going to move the country forward. That is how we are going to move the country forward. So mjipange, tutaketi hapo pamoja na nyinyi. Huyu KJ, nataka niwashukuru sana kwa kumchagua huyu jamaa. Mpigeni makofi huyu KJ. Muko na mbunge shupavu. Yeye ananisaidia kupanga mambo ya ICT. Yeye ndio chairman wa kamati ya bunge ambayo inapanga ICT.
Na kupitia hiyo ICT tumekubaliana na yeye, tunabadilisha sheria ya CDF ili kila ward, nataka MCAs wanisikize vizuri, kila ward tutakuwa na ICT hub. Tunaanza mjengo, tunapitisha sheria in the next one month or 2 months tutakuwa tumemaliza, ndio tuanze. Tunajenga ICT hub katika kila ward. Pale tutaweka makompyuta, pale tutaweka internet, na tutapanga vijana 300, 400 kwa kila ward. Vijana wa Dagoretti muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mwende msome manifesto ile tuliandika. Haikuwa ni karatasi ama gazeti, ni kutekeleza mambo ya serikali. Hiyo ICT hub ambayo iko kwa manifesto yetu, tunataka vijana 300, 400 tuwaweke pale, tutaweka vifaa, tutaweka kompyuta na tutahakikisha ya kwamba vijana wetu mbali na kujifunza mambo ya kompyuta, tutawapanga na ajira. Hivyo ndivyo hii Kenya tutabadilisha. Msikuwe na wasiwasi, hii Kenya tutabadilisha. Hao wanaongea wataongea tu kidogo kidogo, lakini hapo mbele watafunga mdomo na watatupigia makofi baadaye. Sijui kama tunaelewana. So tunataka tupangane hivyo. So ICT hubs, we're changing the NGCDF law so that we can provide resources for every ward to have at least one, if not two, if not three ICT hubs. Ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Nimetembea mahali nyingi duniani. Nimeenda Marekani, nimeenda Uingereza, nimeenda Ujerumani. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa, rais wa Korea alikuwa hapa, marais karibu 15 tayari wametutembelea na tumekubaliana na wao wako na nafasi ya ajira, na nimewaambia tuko na Wakenya vijana shupavu, na tutawaunganisha hawa vijana na ajira, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kujisimamia na kusimamia nyumba yake. So huyu KJ atapanga nyinyi, tukianza Januari, we will do the construction of the ICT hubs so that we can give opportunity to the young people of our country through technology and through the digital space. Na ndio mliona katika manifesto yetu tulisema kuna kitu inaitwa digital super highway ambaye itatutembeza ama itatembeza mtandao katika kila sehemu ya Kenya, kila ward, ndio tuwaunganishe vijana wetu na ajira. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Kenya haiwezi kubadilishwa na makelele na sarakasi na mpango, na hiyo mpango tuko naye. So ndio tunataka tuendelee hivyo. Nataka niwaambie tukiwa hapa Nairobi vile vile tumekubaliana na county government, Bwana Muchiri yuko hapa, tunajenga kama serikali ya kitaifa pamoja na hawa masoko 20 Nairobi. Tulikuwa tumetangaza kandarasi, wakaniletea ile drawing, nikaona hii drawing iko chini. Nimewasomesha kidogo, sasa wamerudi. Sawa, sawa Muchiri, kwa sababu hatutaki kujenga soko jua kali, si ndio? Tunataka kujenga soko iko na style kidogo na iko na mpango, kwa sababu wafanyabiashara wetu ni wengi. So tumerudisha na sasa watatangaza tena ndio tujenge hizo soko, kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba hata wao watafanya kazi biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. That's what we are going to do. Tunaelewana? So tumepitisha budget yetu mwezi wa 7. Unajua watu wanasema ya kwanza hiyo ndio budget nimepangia hiyo vitu yote. Ile budget ilikuwa ya wengine, walikuwa wamepanga BBI, reggae na nini na nini. Sasa hiyo haikukuwa na hii mpango. Nyinyi mnanielewa? So hiyo ndio tumepangia from 3 months ago and now we are rolling into the implementation phase. Mwisho, na niliona niseme hivyo, Hapa Nairobi nyinyi ni watu mko mbele sana. Unajua ile Hustler Fund? Yaani watu wa Nairobi tayari wamekopa shilingi bilioni 6. Watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi 2.1 million wamechukua hiyo pesa. Hata nikiona hapa kwa kanisa, mi naona kuna, si ndio? Kuna mtu amechukua pesa ya Hustler Fund hapa kwa, eh? Lakini mi naona hamtaki kuweka mkono juu kwa sababu kuna wengine hawajalipa. Eh? Eh? So wewe utuombee nani, bishop wetu, kwa sababu ukiendelea kukopa na kulipa, kukopa na kulipa, ndio pesa yako inaenda juu. Ile nimeambia wizara sasa, nataka wakuje kila market, to identify in every market, tuwapangie pesa ambayo mtakopa kama group. Kama ni 200,000, mjipange kwa kikundi, tuwapatie 200,000, tuwapatie 500,000, tuwapatie milioni 1, bora mjipange, mnatumia kufanya biashara na kurudisha. Ama mnataka kwenda naye? Mkienda naye nitatoa wapi pesa ingine ya kuendesha naye hiyo kazi? Si kazi ndio hivyo? Ile kitu itafanyika ni kwamba hakuna mtu atawaharass, na tutahakikisha kwamba ile mlikuwa mnalipa 1% per day, hiyo tumetoa. Sasa tunalipa 8% per year, na itasaidia watu wengi, kwa sababu tunataka kila mtu apate nafasi ya kukopa pesa ya kufanya biashara, ndio tuweze kwenda mbele bila ya kuulizwa. Unajua, ukienda Equity Bank, KCB, unaambiwa lete logbook, lete title deed, lete nini, na watu wengi hawana hiyo kazi. So hii haina logbook, haina nini, ni wewe na simu yako na vile utajipanga. Tumeelewana? So tunataka tushirikiane hivyo. Nataka niwaulize ndugu zangu kama Wakenya ya kwamba Kenya itajengwa na sisi wote. Unajua watu wengi wamezoea kunyoshea kidole ni fulani, laumu fulani, laumu fulani, laumu fulani. Kenya, kujenga Kenya inaanza na kila mmoja wetu. Everybody must make a contribution. Na vile unafanya contribution ni kwa hiyo biashara yako. Kama unaamka mapema kwenda kufanya biashara, wewe unajenga Kenya. Kama unaamka mapema kwenda kufanya kazi, wewe ni shujaa ambaye unajenga Kenya. Yule mtu ambaye anaharibu Kenya ni yule mtu wa kung'ethia na kukaakaa tu hapo na kunywa pombe, natafuta madawa, napiga watu. Huyo ndio mtu anatuletea hasara, alafu anafanya maandamano, anavunja biashara ya wengine. Hiyo ndio mtu anaturudisha nyuma. Lakini kila mmoja wetu tutawashika mkono. Kila mtu mwenye ako na bidii kwa njia yoyote, tutawashika mkono and we will make sure that we go together as a country. So mimi nawashukuru sana. Na mimi nataka niwaambie hivi, na ndio Pastor Ken umefanya, Bishop Ken umefanya vizuri ya kwamba nimekuja kanisani hapa tumshukuru Mungu. Niko na sababu nyingi ya kumshukuru Mungu, kwa sababu naona siku ya usoni ya taifa letu la Kenya ni mahali ambapo sisi wote tutajivunia kuwa Wakenya. Na tuko na neema ya Mungu, Wakenya. Nataka niwaambie, tuko na neema ya Mungu kama taifa. Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema tuko na neema ya Mungu as a country. Nilikuwa mahali juzi, nilikuwa nimetembea kwa marafiki zetu ambao tunasaidiana nao katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na nilishangaa sana. Nilikuwa na mpango mrefu, nimesema itakuwa number 1, 2, 3, alafu nikipata nafasi 4, niongee na hawa marafiki zangu ndio tuone vile tunaweza kusukuma. So wakati nimeenda kwa mkutano, nimeketi chini, salamu, salamu, salamu. Alafu yule bwana ambaye nilikuwa nafikiri nitamueleza hii maneno, Hata kabla sijasema, akaanza kusema, "Tunajua unahitaji kitu fulani, hiyo tumekubali. Tunajua unahitaji hii, tunajua unahitaji hii, tunajua mnahitaji hii." Mpaka hata ile sikuwa nimepanga kuuliza, akaanza kusema ile. Hiyo ni neema ya Mungu, si neema ya Mungu? And that is why mimi nataka niwashukuru kwa maombi yenu. Yale maombi mnaombea taifa letu la Kenya, yale maombi mnaombea nchi yetu ya Kenya na uongozi tulio nao, Mungu anajibu haya maombi. Mwendelee kuombea taifa letu la Kenya. It is the way we are going to move the country forward as a people. Na ndio sababu mimi nawauliza Wakenya wote, tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini, nani huyu, huyu ni wa kule. Hapana. We are one nation, one people with a common destiny. Unanielewa? So tuungane, tushirikiane vile ni mapenzi ya Mungu sisi wote kuwa kama ndugu moja. Tushirikiane hivyo. Pastor Ken, Bishop Ken, umeniambia vile umeniambia. Huyu, kuna simu huyu amenisema nipige. Kwanza mambo ya shule ya Lenana, nimefurahi, tumeweka pesa pale. Kwa sababu hii Lenana tunataka watoto wa kijiji hapa waende wasome hii shule. Najua hii shule imekuwa iko hewani kidogo, inasomwa na wale wadosi wakubwa kubwa. So tumesema hii shule tunataka kuteremsha ikuje chini kidogo, watoto wa hapa kijiji waende pale kusoma primary school. So we will now have a full primary school in Lenana, na tunataka kushukuru kamati ya Lenana School kwa kukubali ya kwamba the school must serve the community as well. Tunaelewana hivyo? Na nitahakikisha kwamba tukiungana na mbunge wenu tutamaliza hiyo kazi. Pale mumesema ya kwamba kuna matatizo ya shamba. Kuna watu hapo walaghai na brokers na wengine. Hawa, hiyo ndio kazi yangu, nitashughulika na hawa. Na tayari si mmesikia vile nimewatangazia? Tumewaambia mambo yao ni matatu. So, title yenu, in the next one month or so, mtakuwa na title yenu. Kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, si ndio? Unafikiri ile nilipatiwa pale Kasarani ilikuwa ya kukata mboga? Si ni ya kufukuza wakora? Hiyo ndio. Nitawasafirisha kabisa. So, tutashirikiana hivyo na tuendelee. Na barabara ile mnasema imekwama hapo 800 meters, nitashughulikia hiyo mhesabu. Tutawajengea, tutajenga hiyo barabara. Si namna hiyo? Tutajenga hiyo barabara na nitaambia wale ambao wanahusika ya kwamba hiyo barabara ijengwe kwa sababu watu wa hapa mnataka hiyo barabara ijengwe. Si ndio? Hiyo barabara mnataka ijengwe ama ilikuwa ni maneno ya KJ? Ijengwe? Haya, tutajenga hiyo barabara. Na mwisho, huyu MCA wangu huyu hustler amesema ati mko na shamba hapo, hapa nje, si mbali. Okay, so nitaongezea, tulikuwa tujenge soko 20 Nairobi. Wacha nitaongeza iwe 21. Ongeza. Si ndio? Lakini ukuwe na title, usiseme, uko nayo? Haya. Sasa Jumatatu kesho uende utafute PS wangu anaitwa Hinga. Basi, nitamwambia, wewe utampeleka? Very good. Alafu nitapanga. Na kazi ile ingine yote nitarudi hapa tena kwa kazi, shughuli ya hapa Dagoretti, na nitaongea na mjumbe wenu, tutafute ardhi. Hata hiyo mmesema 9.5 acres, Mkinipatia kama ekari 2, naweza kuwajengea nyumba 3,000 hivi ya low cost housing, ndio mama mboga wa hapa wapate affordable houses, si ndio? Tuko pamoja? So otherwise, kwa mambo ya hospitali, mnajua nilisema wakati wa campaign ya kwamba tutafanya mambo mawili muhimu. Kwanza, tutahakikisha ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kwenda hospitali atibiwe na asisumbuliwe ati uza shamba yako, uza mali yako, ati ulipie gharama ya hospitali. Si namna hiyo? Ndio mliona juzi nilianzisha hapa Nairobi. Nairobi yenye inaenda Kenya mzima. Sasa tutakuwa na community health promoters 100,000 Kenya, 7,000 hapa Nairobi. Kila kijiji, kila kijiji hapa Nairobi, nyumba 100, tutakuwa na community health promoter mmoja. Na tayari tumempatia equipment ya kupima hali yenu ya afya. Tunaelewana? Na tutashirikiana pamoja na nyinyi mpaka ifike kila kijiji. Alafu na hawa watu watakuja nyumbani, watapima mambo yako ya sukari, wapime ile pressure inasumbua watu, wapime ile magonjwa mengine yote, na watatupatia habari, ndio tuweze kujipanga kama serikali, tujue sehemu fulani iko na matatizo fulani, tuanze kupanga madawa ya kupeleka sehemu hiyo. Mnanielewa? Jambo la pili, katika hiyo mpango yetu tumesema pale kwa dispensary yenu ya hapa kijiji, health center hapa kijiji, sasa tutakuwa na kamati ambayo inahusika na wale wanaishi pale. Nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mnatuambia hii hospitali yetu haina dawa ama hakuna daktari, si namna hiyo? Na tumesema pesa ya afya haitatumika tena katika kazi zingine. Kwa muda mrefu, pesa ambayo imepangiwa afya inachukuliwa, inaenda kutengenezewa barabara, ingine inaenda kujenga gate, ingine sijui inaenda kufanya nini. Tumesema sasa, going forward, pesa ya hospitali ni ya kununua dawa. Pesa ya hospitali ni ya kuhakikisha kwamba kuna matibabu hospitalini. Na tumetengeneza sheria inaitwa Facility Improvement Fund, ambaye kazi yake ni kushughulika na kila hospitali, kila dispensary, kuhakikisha kwamba kuna pesa, na national government na county government tumeungana na wananchi wenyewe, tutawa incorporate katika kusimamia haya facilities so that the community owns the facility, knowing that it is their facility. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema vile vile level 1, level 2, level 3, matibabu hakuna maswali. Wewe unaenda, unatibiwa, unapatiwa dawa, unaenda nyumbani, hakuna kulipa. Pale level 4, level 5, level 6, kila mmoja wetu atakuwa na card ya NHIF. Nyinyi mnanielewa? Mi najua pale mbeleni kama huna 500 huwezi kuwa na kadi ya NHIF, si namna hiyo? Sasa tumesema hata yule ambaye hawezi kulipa 500, serikali ya Kenya itakulipia kadi ya NHIF. Yule mama mboga hawezi, yule Mkenya hawezi. Tunamaliza regulations, nimesign sheria juzi, tunamaliza regulation in the next one month. Kufikia Januari, sasa tutaanza program, kila mtu apate card ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Kila mtu apate kadi ya hospitali. Either utakuwa umelipia shilingi 300, ama serikali itakuwa imekulipia, ama kama mimi na hawa wadosi hawa, malipo yetu itakuwa juu kidogo. Kwa sababu tuko na mshahara kubwa. Yes. Sasa tunaweza kulipa namna gani sawa na mama mboga? Hata kama tunatafuta Si mama mboga alipe 300? Nimesema mama mboga iteremuke yake ikuje 300. Mimi na huyu KJ na hawa wadosi hapa tuongeze yetu iende juu kidogo, ndio tusaidie mama mboga kupeleka mbele. Na hatujasema iende juu sana, hapana, tulipe tu the same percentage. Mama mboga yake ni 2.7%, hata mimi 2.7%. Sio iko sawa? Sasa 2.7% ya milioni 1, si mnaona iko juu kidogo? 2.7% ya mama mboga ya 5,000, si ndio iko chini? So tuko hapo namna hiyo Kenya anyway. Hiyo ndio tutabadilisha Kenya. Na unajua sasa hii maneno lazima ipangiwe vizuri. Na mimi niko tayari kujibu maswali yote. Mtu iko na maswali aulize mimi. I am ready to answer. Niko na majibu. Maswali yote niko na majibu because tunataka kuwa nchi ya usawa. Ama namna gani, watu wa Dagoretti? Ama mnataka nchi yenye ya ubaguzi ya watu wengine? Hapana, hiyo hatutakubali. And that I will make sure that we are a society that is equal, that we carry a proportionate burden of nation building, all of us together. Kwa hivyo, hiyo ndio mpango yetu. Na pia tumesema, unajua watu wengi, na ni vizuri niseme hii, watu wengi, ukisikia mtu wenu ako na mgonjwa wa kansa, unajua sasa shamba itauzwa, si ndio? Kwa sababu kutibu kansa ni balaa, mara inapelekwa India, mara inapelekwa wapi. Lakini katika hii mpango sasa tutakuwa na fund ambayo inaitwa Critical Illness Fund, ambayo itasaidia kila mmoja wetu, kwa sababu hakuna mtu anapanga kuwa mgonjwa, hakuna mtu anapenda kuwa mgonjwa. Si ugonjwa ni kitu tu ambaye inakuwa saa ile na sio mpango ya mtu. Na maisha ya binadamu, maisha ya rais na maisha ya mama mboga ni maisha ya Mkenya. Ile ya rais sio ya maana kuliko ya mama mboga, hapana. We are the same. Na kwa hivyo lazima tuwe na mpango ambayo itahakikisha maisha ya mama mboga ikiwa hatarini, pia anashughulikiwa vile maisha ya rais ama mjumbe ama governor inashughulikiwa. Hapo ndio tuko. Ndio mnasikia iko makelele kidogo kutoka kwa hawa wadosi, kwa sababu nimewaambia mimi nimechaguliwa, wale campaigners wangu wakubwa ni mama mboga na bodaboda, lazima nishughulike na mambo yao. Ama mnataka tufanye namna gani hii kazi? Kamatia hapo. Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuiba pesa ya umma, watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana, si ndio? Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho, alafu mtu anaenda pale kwa sababu ako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa, anapeleka kwa bibi yake. Ah, hapana. Hapana, hapana. Yeah. Wewe peleka pesa yako kwa bibi yako, wachana na pesa ya Wakenya. Ama namna gani? Sijui kama tunakubaliana? Yes, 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 yes. Hapo ndio tuko. Hao ni hotori kabisa hapo. So otherwise, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asante sana, Pastor Bishop Ken. Si tumesema tunaanza kupanga mambo ya kujenga kanisa. So huyu mjumbe wetu KJ atakulete pale Wednesday. Mpango. Ndio. Nikupange na vile tutaanza kujenga kanisa. So, asanteni sana. Asanteni sana ndugu zangu watu wa Revival, ndugu wa Dagoretti, watu wa Nairobi, asanteni sana. Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na Mungu ajibu maombi yenu yote. Thank you very much.
Asanteni. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi tafadhali. Basi.
Your Excellency, naomba tukae dakika moja tu kwa heshima